Ya kijana yako mimba. Oh, I know, but be patient with me. Patient ukitoa bibi ya kijana yako mimba. You have been killing your grandkids because of money. Mzee, si umwambie umekuwa ukiua grandchildren wako?
Nani?
Eh, si ndio?
Si tumepata unanunuanga dawa za sijui unaekea nini?
Hii message imesomwa hapa.
Nyinyi mko na vichwa vizuri nyinyi wawili. Ni nini hiyo mnanieleza, mnaniambia na sielewi ni nini?
Kaa na mchawi.
Kuuliza unataka huyu bwana yangu nikupatie saa hii. Nikupatie.
Siwezi kaa na mchawi.
Na huyu kwanza ni baba yako.
Nani, kwani mimi nataka mtu
Unataka nini na yeye? Nini
Okay, mbona una
Mimi
hiyo mmeenda kuandika na yeye?
divert story? Mbona una divert story?
Nini hiyo mmeenda kuandika na yeye sababu mmeenda na yeye pale?
hakuna kuandika
Mzee, hizi message si
Kwa nini Kwa
hii message.
tumeona na wewe na nikakuonyesha.
nini nakuuliza?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nasikia habari zenu. Niwaulize hii area yenu kuna place unaweza pata leasing ya shamba?
Yesu ni ya shamba ya kujenga ama
Haya, hapana, si ya kujenga, ya kulima.
ya kulima. Hapa inapatikananga, lakini ile ilikuwako hapa imeenda.
Kuna
Kuna yenye ilikuwa na alikuwa na lease na how much?
Ilikuwa pa year 10,000 Per year.
Yearly 10,000. Guy, huu ni affordable juu kuna wengine hapa ameniambia pesa ingine hapo nimeona sita manage.
na yenye baba Jeje alikuwa nao pale ilienda ama bado?
Labda tumuulizie.
Mko na idea place unaweza pata? Na lease na how much?
Maybe hiyo sijui ilikuwa ngapi.
Hii ilikuwa ngapi, lakini ilikuwa ndani ndani kidogo, lakini itaulizwa kama itakuwa kama hii
Si niwachie namba yangu alafu mkiconfirm nipigie.
namba utasawacha.
Maybe hiyo ndio inaweza tusaidia.
Na mnakaa vizuri.
Eh, ni bibi yangu.
Asante.
Okay, mimi nimetembea kwa hii area natafuta leasing and niko live on TV na stream live.
Guy.
Kwa hivyo mna shida nikiwa record.
Are you sure?
Eh.
Eh,
Kwani wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Suzy, nakwanga pale YouTube, nafanyanga mambo ya leasing, naenda nikiulizia watu mashamba kama kuna place naweza pata affordable na recommend ma clients wangu.
okay.
So ndio maana natembea na kamera everywhere. So msiulize mbona una record?
Oh, na wewe yaki unatushika off guard kutuweka kwa nini?
Okay. Ya YouTube.
Kwani kuna shida nikiwa record? Naweza cut kama mko na shida.
Hakuna shida sababu hatukosi, hakuna makosa tunafanya, lakini hatukuwa aware.
Eh. Hamko aware? Sasa mko live on TV. Shajiona mama?
Sijawahi. Ndio nimestuka.
Sasa wave at people. Hello guys, niko live on
Hi.
Bye.
TV.
Niko live. Ni TV gani?
Inajita Suzy Vibes, tuko pale YouTube.
Kwanza. Okay.
Okay.
Oh, tutaenda kuona kama tutaipata.
Yes. You should go muende msubscribe. Kama mko na smartphone mnaweza subscribe. Na tutashukuru, afu mwandike hapo kwa comment section mseme ni sisi tulipatana na sisi mkiuliza mambo ya leasing area hii yetu, si ndio?
Yes.
Okay.
And do you know the reason as why I'm working with this camera? Because I'm gifting people randomly. Tuko na gift hampers mingi na lazima tupeane live on TV.
Bado
Cause wenye wamesponsor lazima wajue ni kina nani walipata hii zawadi.
Ati nini? Hebu rudia tena.
Tuko na gift hampers za kupeana randomly kwa watu wenye tuna meet na wao, na nyinyi ndio washindi wetu. Na before ni wazawadi, ningetaka kujua nyinyi ni marafiki?
Ni bibi na bwana.
Hapana, sisi ni bibi na bwana.
Hey, Mungu asante, alhamdulillah. Sasa wacha niwaambie, sisi tunafanya kitu cha couple show to give people free money 10,000 Kenya shillings courtesy of kwa kina ndoa.
Eh.
Baba Jose.
So guys, kanyangu.
Gani? Hata hiyo ni story ninasikia. Ati unazawadi watu.
Eh.
Na zawadi watu wenye wako kwa ndoa.
Kwa watu kwa sababu wako kwa ndoa. Pesa ya bure siku hizi.
Bure, free money.
Wa Jose.
Free everywhere.
Ini huku.
Igue ĩno nĩ mĩici ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩũrũraga na bara. Hii hawa kama ni mambo ya pesa, hebu twende.
Ha?
Sababu mimi siwezi. Wakora wamejaa huku.
Sasa kwani mami hamuwezi amini mtu aweza wa gift juu mko kwa ndoa?
Eh, hapana.
Sijawahi sikia.
We are the first people kugiftiana.
Wewe ndiye wa kwanza.
Hakuna mtu anapeananga. Okay, watu wanajuanga ukifanya wedding ndio unapewa gift. Si ni kweli? But sisi juu si kila mtu anaweza afford wedding, tunapeana huku village.
Na nyinyi mnaonekanaje
Tukipata tuna stranger. Kuonekana aje?
pale mnapeananga pesa?
Tunapeana hapa, but tuko pale YouTube. Ni mafans wanakuanga ameniambia, Suzy, shika hii 10K, enda side za hapa, peana ido. Enda place ya huku kwetu ushago, ujaribu kama watu wako kwa ndoa. Ukipata na watu wenye wako kwa ndoa, gift them. Hatuangalii age, hatuangalii at all.
Naona venye naangalia huyu msichana. Huyu anakaa mkora. Hebu twende.
Mama, mimi si nikuweke dhao basi.
Hapana. Ya nini?
Si ndio uniamini?
Kwani tumetoka kuangalia mgonjwa hapa chini, tumemwachia pesa, kwa hivyo hatuwezi sema ati ni sababu ni shida tuko nayo.
Mama, najua hamna shida ya pesa lakini guy, usikuwe mgumu walai.
Sio kuwa mgumu, ni vile watu wamekoni, watu wa hii area, hatuwezi amini mambo ya kuambiwa mambo ya pesa. Na sikuoni vizuri venye nakuona. Sikuoni vizuri. Haya.
Tena.
Unaonaje?
Mutaniamini?
Unaonaje wewe Baba Jose?
Sioni mzuri. Zawadi.
Ndio hiyo 10K free money.
Sasa utatuwekea juu ya nini?
Sasa nikwambia kwa nini?
Sasa nimeiona, nimekubali.
Cause nataka munipe dakika yenu kidogo muniadvisie mafans wangu about marriage. Two advice. Okay, in short, na appreciate hiyo advice yenu. Nawaomba tu dakika 10 from you. 10 minutes only. Sitaki tukae sana.
Sasa mafano.
Tuambie ndoa venye iko.
Si ndio hiyo sasa.
Sasa ndoa kama wewe umeoleka, tuanze na wewe kukuadvise.
Daiva, usikuwe personal,
Hapana. Najua mambo zingine mtu anaanzaga na mwenye mko na yeye ili huko hao wengine. Kwa nini unacheka?
Akucheka si vibaya. Hiyo swali imenipata off guard.
Sababu siwezi advise wengine na wewe tuko na wewe hapa.
Okay, hata mimi utanipea hiyo advice.
Kama hujaoleka nikwambie uoleke na nikwambie kwa ndoa sio kubaya.
Okay. Sio kubaya. Mami hata hujaniambia jina yako.
Ni vile umenistua kuniambia mambo ya pesa na hatukuwa aware.
Hamkuwa hata nyinyi mmenipata off guard kuuliza mambo ya ndoa, but acha niambie marriage is a sweet thing by the way. What's your name, mama?
Jina yangu ni Mama Kariuki.
Mama Kariuki, and you? It's about time Baba Kariuki.
Naitwa Mama Kariuki.
Oh, Baba Kariuki. Alafu tusonge pale mbele.
Halafu hapana, mimi sitakagi kushikwa hivi off guard.
Baba Kariuki sikuange hivyo wewe.
Sasa unaona ninaonekana kwa TV, ni lazima niwe makini kabisa.
Kama nimeolewa.
Kwa nini umefurahi hivyo? Nikupee kijana yangu.
Mnataka kulipia hadi kijana jameni. Hata mimi sina roho mbaya.
Naona huna roho mbaya.
Tuko hapo, tuko sawa Jesse? Tusimame, tutoke kwa barabara. Alafu tusimame hapa. Tuangalie pale. Kwanza waambie subscribe kwa Suzy Vibes.
Msubscribe kwa Suzy Vibe.
Vibes. Anakuja na nini?
Hakuna zawadi tunasikia hapa, lakini tuko 50-50, wacha tuone venye kutaenda.
Unajua kwa nini kwa 50-50? Siwezi kuwekea 5K kwanza. Kwa nini? Juu ya transaction. Nataka kuwekea mtu zawadi yote. In case useme, oh, Suzy ni scammer. Hapana, come with evidence. Alinitumia hii. Si ni kweli? So mama, you said Mama Kariuki, ningetaka kujua journey yako wewe na baba Kariuki, mulimeet aje?
Kariuki.
Your first time kuonana one on one. Mtupe hiyo journey. Mulimeet aje?
Wewe msichana wewe, sikuoni vizuri.
Unajua kwa nini? Kuna watu wameniandikia kwa comment wananiambia, Suzy, mimi niko single, sijui nitapata bwana. Naambia usikae kwa nyumba.
Tokelezea.
Tokeleze sasa mami, hebu tuambie mlipatana wapi nione kama kuna mtu atapata idea kupata mpoa wake.
Mimi nilikuwa nimekuja kutembea huku, kufanyia kazini yangu kazi huku. Sasa baba Kariuki akaanza kutembea tembea kuja huko, nikatokelezea nikaenda mahali kufanya kazi, akaanza kukuja hapo. Si mistari ndio hiyo. Wakati huo tulikuwa tunaita hiyo mistari, lakini saa hii
Ni mistari bado.
sijui wanaita aje.
Mistari ilikuwa moto.
Sasa tukasikizana, mwishowe nikajikuta
Okay. Mzee, hebu tuangushie hiyo mstari moja yenye ulimwambia ndo ingie box. Tuangushie.
Sasa mimi niliona sura yake, nikaona body yake,
Aha. Ui.
ikanipendeza.
Na ukasema
Nikaona nimefika pale nilikuwa nategemea.
pale ulikuwa unatamani ushafika.
Nimeshafika.
Wow, unakwenda umekaa for how long kutoka hiyo siku?
Sasa hii ni miaka, hii mwaka ikiisha ni mwaka
Mtu mmoja.
mtu mmoja.
Kwani kwa kina Doa mama ni kuzuri siku hizi?
sio kubaya, kunalingana na venye utakaa na venye mtaelewana na mwenye mko na yeye.
Wangapi?
Watatu
Watatu.
3 kids. First one ako how old?
ako
Kai.
Watu 25 good years na watu wanatembea pamoja. Unajua nasikianga ati mkikaa kwa ndoa hamfai kuendanisha na partner wako. How comes wewe unaoka na mtu wako?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwani?
Okay, usha win jackpot. Sasa mbona muendanishe?
Tumependana mpaka kifo.
Mpaka kifo iwatenganishe.
Ndio hiyo.
Haya, na sasa pamoja ni changamoto gani huwa mnapitia kwa hii ndoa yenu and how do you overcome it? Challenge zenye huwa mnapitia.
Tuna solve sababu haiwezi danganywa na mtu ati wanaenda straight. Ni lazima kuwe na, hatuwezi kosa, lakini sio ile watu unasikianga wanakosa kusikizana.
So kuna changamoto?
Sababu sijawahi enda toka kwangu niende kwetu, sijawahi.
Oh. Hujairudi kwenu? Hujaenda kuangalia kitanda yako kama bado iko?
Hiyo niliwaambia waweke kwa moto.
Wewe ulifunga hiyo na ukasema kifunguo kaisha kwa Indian Ocean, huwezi trace.
Kwega?
Yote.
Kwega.
All right. Sasa baba, naye ni challenge gani wewe unapitia?
Sasa unajua maneno ni mingi. Kuna kupanda na kuteremka. Mkipanda pandeni pamoja, mkiteremka teremkeni pamoja.
Mnateremka pamoja.
Hapana wacha mwingine chini. Mkipanda pandeni, kama hakuna sema hakuna, kama iko wekelea kwa meza, maisha inaendelea.
Wow. Inaendelea. Na
Lakini maneno ya kufichana hivi hivi hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Na sasa mshaifika point, unajua shetani ni shetani tu. Ukasikia mkono yako kuna vile ina miss kuguza mwenzako kaslap kadogo. Mshaipigana?
Haikosangi.
Hai! Ulikuwa umempigia nini? Ngumi ama ulimuuma?
Haikosangi vile unasikia mkono.
Oh.
Unasikia mkono itaweza, lakini
Yeah.
Lakini vita bado hatujawahi.
Oh, inaenda kufika hapo unasikia magnet inasema not today.
not today. Tuvumilie.
Msitu, tuambieni hiyo hawatasikia. Watu kwa ndoa watu pigana. Mimi acha nikwambie, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia mi napenda ndoa yenye mi bwanangu akuja na niekelea ngumi. Ananifactory set. Hakuna kwa hii 25 hampiganangi?
Hapana.
For real?
Lili.
Hatujawahi.
Wow. Basi huyo rafiki yangu alikuwa amenidanganya.
Kuna unajua sisi tunaitwa Baba Kariuki na Mama Kariuki na yeye ako yeye. Sasa sisi tunaombanga Mungu sababu sisi ni watu wa kanisa. Na tunaendaga sana sehemu na kuambiwa vile ndoa inafaa kukaa. So hiyo mambo ya nini tunachunga sana. Na tena watoto sasa ni wakubwa.
Wow.
Hatuwezi waonyesha mambo zingine.
Okay. Sawa basi, mimi nimefurahishwa na hii ndoa yenu na hii 25 umekaa kwa ndoa. Before tuendelee mami, Father's Day ulinunulia mzee wako nini?
Father's Day si ilikuwa lini? Hiyo siku ilikuwa nilimnunulia ka yogurt.
For mzee ulibaiwa yogurt?
Nikamwambia surprise.
Mimi mbona naona ni kama unatudanganya. Ulibaiwa ka yogurt na straw. Alikuja na straw ama alisema wanaume unafaa kuwa hivi.
Yote pack. Pack na store.
Wow, guy, how was the feeling?
Na store.
Ulisikia aje?
I feel good.
Kai, ni uwezo wake.
Sawa ni uwezo wake.
Alafu the fact, acha nikwambie, it's the thought mtu kupata time anasema leo ni Father's Day, baba ya watoto wangu lazima nimtumie. Kuna wengine alifanya hivi na ikapita kama hakuna kitu. Na sasa julibaiwa yogurt, so you tell your wife something good. Mu appreciate hata si of yogurt.
Ni shukrani sana. Na Mungu siku ingine Father's Day atakupea kitu kubwa.
Amen.
Amen.
Na utakuja naye. Na kuamini bwa bibi yangu.
Amen.
Amen. Hata mimi nakupenda.
I still love you.
Vile ulinipenda.
I love you.
Asante.
Karibu.
Hata mafans wetu they love you.
Thank you.
Wameniambia, Suzy, tell that family we love them.
Thank you.
Thank you.
Na sasa juu ya hii mapenzi yenu ni moto, mnaongeza kengine lini?
Sisi
Sasa hiyo miaka tumepita.
Mmepita?
Tumepita.
Hapana, unajua sasa nimesikia last born ako 13.
Tunataka kuletewa wajukuu sasa.
Sasa unajua ni vizuri kutafuta kengine kale kakutoa. Unajua nyi miaka ikisonga mtakuwa mnafika chini ya kitanda kabisa. Na msiniambie mtanunua mop.
tuko na sasa tunataka sasa Kariuki walete wajukuu. Sababu ni wakubwa, ni mkubwa.
Hamtaki nyinyi nini wenu.
Hapana, sisi tumetoka huko sasa.
Mmetoka huko?
Tumepita.
Okay, sasa juu mmepita.
Hiyo miaka ni mingi.
Mmepita ni mingi.
Mingi.
Lakini nasikianga watu wakikaa, oh, tukikaa ni vizuri. Eke to each their own, lakini unajua katoto bado ni baraka. Kageza kuja si mnaweza kukubali na mkapende.
Lakini dalili hakuna.
Hakuna.
Dalili na dalili hakuna.
Hakuna, hakuna.
Sasa dalili hiyo niulize, watu wakikaa 25 years kwa ndoa, allow me to ask, I'm so concerned to know, watu wakilala pamoja, do they do romance?
Sasa hiyo mambo ni kama inaenda ikiisha. Miaka ikienda ndio mambo sasa inaisha. Hiyo
Oh, usitudanganye. Usitudanganye mama, tuambie tu kweli.
imeisha, hiyo ni kama imepita.
Na vile nilisikia ati miaka ikisonga ndio sasa hiyo kitu inakuwa too much.
Sasa tunaweza ni wachana hao.
Joto inaongezeka.
Wachana hao. Unatuona sisi sasa ni kugojea, tuna shida tukiambia Kariuki, Kariuki, utaleta wajukuu lini? Vile tunaadmire tu wajukuu twingine kwa huko nje, sasa tunashinda hivyo. Kariuki, ni nini baya? Ama tukutafutie? Hata baba Kariuki nilimuuliza, wewe unaulizanga kijana yako nini baya?
Bado ni mdogo, watakuja tu.
Atakuja, tunatamani.
Sasa umesema mfanyange romance.
Hiyo ni kama iliisha.
Ni kweli mzee anakaa ni kama anasema madam tika kuhenania. Mzee tuambie ukweli. Wazee unajua si vizuri kudanganya.
Kunalingana
Kunalingana na nini na weather?
na wedha na dalili ya mfuko. Joto inatoka kila pahali.
Kwani joto inatoka kwa mfuko?
Hey, kama huna kitu joto itatoka wapi?
Na mimi nasikia inaona kitu ndio inakuanga mingi.
Hakuna. Nakudanganya. Anakudanganya.
Huyu msichana
Anakudanganya.
We, so mfuko ndio ina determine. Mzee amesema mfuko, kama hakuna mfuko hiyo mambo hata
Hata vile umekuja kwa nyumba, vile utakuwa ndio mama atariact.
ina Aki wanawake ni the same. Lakini tuliumbwa hivyo, si kutaka by the way. Huwezi kuja mkono alafu you expect to perform.
Perform hakuna.
Sawa basi. Mama, I want you to let's start with mzee. You look at that camera, advise a young man mwenye ako pale, mwenye anasema oh, mi siamini kuna ndoa, mi siko responsible sahi, wacha kwanza miaka isonga songe. Wewe na ndoa yako ya 25 years, ni advice gani unaweza waambia pale, waoe ama wasioe?
Naambia wafans, ndoa iko na utaweza oa na uishi kama sisi. Usiogope kuoa. Tafuta bibi. Usiogope. Na wengine wanaogopa kutoa kwa mfuko, lakini maisha inaendelea. Kama umefikisha miaka ya kuoa na nasema uoa.
Miaka ya mwanaume kuoa ni miaka ngapi?
Miaka ya mwanaume kuoa haina limit.
Haina.
Haina limit.
Haya, I didn't know.
Mwanamke ndio na limit ya kuolewa.
Anafaa kuolewa na ngapi? Nione kama nimechelewa. Anafaa kuwa na ngapi?
Ukikosa 30 kuelekea juu kuolewa ni 50-50.
Na mimi nilikuwa nafikiria ati nifike 40 ndio niolewe.
umeexpire.
Maisha 40 utaweza pata mzee wa miaka 80.
Sitapata mtu. Sasa 80 hata performance sitakuwa zero mileage.
Si ndio? Inakulingana na mfuko.
Hadi miaka hadi ukiwa 80 ukiwa na mfuko ni mzuri, ni mzuri.
Si ndio? Si ndio? Si Abraham nilisikia alikuwa na miaka 300.
Na alikuwa na perform.
Si alipata mtoto?
Lakini hiyo ni mambo ya kitambo. Sai
Hata saa hii ina rifadhi yenyewe.
80. 80 na za nini? So mfuko ndio ina determine.
Mfuko ni
Unaweza kuwa maybe uko 20 lakini kama una mfuko 0.
zero.
Unaweza kuwa uko 90 mfuko tibim. Hapo sasa utapata bibi na mnaweza pata mtoto, si ndio?
Utapata bibi.
Lakini ukizaa ukiwa 80 surely.
Itakuwa tu
Na pressure ikipandia ukiwa hapo juu.
ni maisha tu.
Utakubali matokeo.
Utakubali tu matokeo.
Utakubali matokeo.
Sasa mam, na mimi nataka uadvise msichana wako pale, maybe aliachwa na mtoto, watoto anasemanga mimi maybe mimi sikuwa kwa list ya watu wenye wanafaa kuingia kwa kina ndoa. Another thing, rafiki yangu maybe alipitia toxic love, hakuna true love, asha give up na marriage in short. Ni advice gani unaweza waambia wewe? Imagine umekaa 25, hujai toroka ukarudi kwenu, bado unaendanisha na mtu wako, bado una glow. Kwanza umadhe na kama kausa utanipea skincare routine tukimaliza. Ni advice gani unaweza waambia?
Na wewe msichana wewe. Ni vile roho yangu imekupenda. Maswali ingine na ndio nimekuuliza kama uko, ili kwanza nikuadvise ukuje kwangu kama uko na mtu.
Nitakuja nikiwa 40.
Mi hapana. Mi naweza sema
Wote utakuwa umechapa.
Ai, usiniambie hivyo.
Ndoa sio
Sinyi mnaoa mkiwa 80. Bado mimi nisielewe nikiwa 40. Mama kwa kina ndoa kukaje?
hao. Mi nasema kwa ndoa sio kubaya, ni kuzuri, na tena kwa ndoa ni kuvumiliana na kupendana. Ukikosewa usishinde hiyo mambo ukiweka kwa roho, ndio unaona mtu anazeeka sababu ya kuweka hiyo mambo kwa roho.
Kwa roho.
Wacha ipite iende na upepo mambo yenye umeona, na maombi sana kwa ndoa. Na mtu asiseme hata oleka, sababu hutaenda ukute malaika. Hakuna malaika duniani, wote ni the same. Bora tu ni kupendana na kuongea, usikae na hiyo kitu ndani, sababu ukikaa nayo itakuwa kidonda. Na ndio unaona watu wanakufa sababu wengi hawataki kuongea yenye inawauma. Kwa hivyo mtu asiseme hata olewa, aolewe na aende na Mungu, aombee familia yake na ndoa itaishi.
Yeah. Amen.
Mm.
Unaona vile umemalizia?
Mm.
Mungu kwanza before anything else.
Mm.
Hiyo ndio watu wengi wanalack. Wanasema ah, huo alikuwa babu yangu, twende nalo.
Mm. Mm.
But when you put God, unajua hata shetani afurahi watu wenye wanapendana, si ni kweli?
Mm. Mm.
But ukiweka Mungu katikati, mambo yako inaenda smooth.
Mm.
Okay, are we together?
Yes.
Tuthiĩ wega. Pesa tunaekea nani hiyo 10K?
Mm.
Sasa
Kakia Baba Kariuki.
hata tunaona ananiamini.
Mm.
Mzee alikuwa anataka kusema nani?
Ba mama
Mama naye akasema wewe.
Mm.
akanitoa kwa nini.
So tuwekee mzee.
Eh, okay.
Mtafanyia nini hiyo pesa? Je, imewapata off guard hiyo 10K?
Tutakaa chini tujipange.
Mjipange.
Mm.
Tutakaa chini, si nitakaa chini.
Mm.
Tutakaa chini.
Guys, are you taking notes? Tutakaa, not nitakaa.
Mm. Tutakaa chini tupange.
Mupange. 5 years to come, unajiona wapi mzee?
Mm.
Baba Kariuki?
5 years to come.
What do you want to achieve?
Kwa sababu sasa watoto wameendelea kumaliza shule. Sasa tunajipanga vile tutakuwa na mama Kariuki. Kwa sababu watoto wanaendelea kutuacha. Kariuki ametuacha
Okay. Kumwacha zi?
kwa nyumba, amekuwa na boma yake.
Oh, karibu roho isimame. Okay.
Ako na boma yake. Hata wengine karibu miaka 5 ikuje, hata watu watatu wacha sisi wawili.
Oh, hakuna boma yao. So,
Sasa tutakaa chini tujipange.
Wow, mujipange, msizeeke mkue hivi hivi. Ndio maana naambia muongeze kengine. Haya.
Tutaletewa wajukuu.
Mama kwa zile za nakunda kuona.
Mm. Mm. Nakuona 18.
Mama, now what do you want to achieve 5 years to come?
5 years to come mi venye natarajia, sababu tunakaa hapo kwa boma, nataka tu Mungu atusaidie. Kuna mahali tuko na kashamba, tuhame twende tujenge sasa tukae, ili hata kama ni Kariuki tuwaache hapo kidogo, nao watufuate, sababu kuna Mungu.
Wow. Kuna Mungu.
Mm.
Hapo penye mnakaa ni kurent ama ni kwenu bado?
Ni kwetu nyumbani kwa wazazi, ni Mungu tu.
Nyinyi mlilima vizuri. Plant. Yaani na wanda mnasema hamtaongeza kingine juu mnaangalia shamba, mimi mnasema hapana, hii tunaachia Kariuki, kwingine tuachie nani, tena huku kwingine tuachie nani.
Mm. Mm. Hakuna.
Si ni kweli?
Eh.
Sasa sitaki kuwapotezea time. Guys, mnaona hii couple ya 25 years, it's been a minute since to gift watu wenye miaka imesonga. Tumekuwa tukigift watu wa hii age, hii wenye wako hapa, but hawa they fit to come to our studios and advise people about marriage. Kusikia how does it feel kuamka na mtu the same, ameamka aja brush meno ni the same guy, kwani ndoa ni mzuri aje? Unajua ile anasema ah, mimi nishachoka na yeye.
Mm-hmm.
But nyinyi ona mmeglue pamoja, mnazeeka pamoja, na ndio maana Mungu anawapenda na atazidi tu kuwapea upendo wenu, si ni kweli?
Mm.
Sasa mzee, umesave aje mtu wako kwa simu? Unakwanga umemsave aje?
Mama Kariuki.
Ai, hujamwandika hata my darling. Mbona si my sweetheart?
Najua saa hii tumeseeka, hiyo miaka tumepita.
Umepita.
Sasa hii marika yenu ndio hiyo jina sasa.
Okay. Mama umemsave aje?
Pia ni Baba Kariuki.
Hey, na vilikuwa mami naona kama utamuita nini? My husband ama my kid wani.
Hiyo sasa ni ya kina Kariuki.
Hata si babes.
Ai.
Mama unakaa digital. Mbona usimandike babes?
Sababu ni lazima niachie kila wakati na wakati wake, kila kitu na wakati wake. Sasa hii ni ya hao wako nyuma, nyinyi sasa.
Ni sisi. Lakini acha nikwambie, nimekuja kunotice marriage mingi, unaona ukiita mtu baba, mama, hiyo jina iko na heshima fulani, alafu marriage ina last.
Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini wenye wanaitana babe,
Mm.
questions, a lot of questions, ndoa.
Hiyo ni kwa mdomo.
Ni kwa mdomo, but hapa hakuna. Ama ni juu nini mama na baba iko na uzito, ndio maana marriage na last.
Pendo ni hapa. Ndio, hiyo iko na uzito.
Iko na uzito.
Hiyo mtoto
Babes, unajua maybe babes anakuwa mtoto hata kwa ndoa.
hiyo mtoto ndio alifanya aitwe bibi.
Hiyo utoto tu inaendelea kufanya kazi sababu anajua hata nikifanya hivi si huyu atanibeba tu, mimi ni mtoto.
Iko kwa
Babe, si ni katoto.
na imagine mi huambia hivyo.
Sasa mimi imagine nikiita huyu babe.
Hata Kariuki anaweza ona, hey, madhe rada.
Hata haina na imagine.
Haishiki.
Ndio anakuja kuniongelesha hiyo mnaongea na ingine hatuelewi. Sasa ukiniambia rada nitashindwa kama ni ya bao ama ni ya nini.
Okay. Hey, mama uko na joke, sawa basi.
Hmm? Hapana.
So, mimi have a small test to know if you guys are qualified to win our 10,000 Kenya shillings. Above all, if you are the right people to come to our studios and advise people about marriage. Lazima tuwapime uzito wenu if you guys are truthful. Sasa tutatoa simu zenu, we confirm kama mmeseviana hivyo. Baba Kamau, mama Kamau. Nikishapata, then I'm gonna send you 10,000 Kenya shillings. Apart from that, nawapia studio location na studio zetu mahali mtakuwa mnakuja every Tuesday na si bure. Ku advise watu, sasa nyinyi ni counselors of marriage. Tunabuy chai. So mjue mko kwa mshahara as we talk right now.
Ati
Mtoe simu zenu to confirm.
tena simu. Waje wa Kariuki.
Atuamini.
Ati
Mimi niko na ile kababu.
Si ni kuangalia tu jina.
hata wewe Baba Kariuki unakimbiliaga mambo. Mambo ya kababe na pesa na huyu msichana.
Yaani si anataka tu kuangalia simu.
Na nini?
Na confirm tu jina, nothing else.
Hakuna pahali.
Nilimwambia saa ile tulikutana na yeye mimi huyu msichana.
Hii ni maboma imekaa hapa, ataweza kutupeleka wapi? Na hapa peke yake.
Sasa simu na tunampatia afanye nini nayo?
Na confirm tu jina, mam.
Ya nini?
Ni test.
Anataka kuona.
Unajua hii nimewapata off guard, vile pia pesa imewapata off guard. So mi nikiconfirm message na hivyo nitaona by the way ni vizuri hata kujua nini studio zetu mahali ziko.
Ate? Hebu rudia tena.
Ni test tu ninawafanyia.
Wewe, kwani siku hizi umekuwa aje unabebwa hivi? Unaambiwa mambo ya simu.
Hapana.
Huyu hawezi enda na nini na hii simu.
Aende naye wapi? Si unamuonyesha kama umeshika simu.
Ati aenda wapi? Mpe yako kama utampea basi. Mpe.
Kwani uamini yeye?
Mimi roho yangu haijamkubali.
Si ilikuwa imenikubali tena imekataa.
Nilikuwa nakubali lakini mambo ya simu, unaona kwanza ako na ngapi?
Usikubali.
Hizi ni za kazini.
Thank you mzee for understand.
Kwani unamjua?
Hapa si anaona hii ndio ina nini? Hii ndio iko na pesa. Hii ingine nayo ni ya security.
Sawa sawa, mpe basi. Mpe.
Unajua mami, this is a couple show. It's not for singles.
Sawa, mimi sina shida, si yeye ndiye kichwa, aanze kukupea na mimi nikupee basi.
Oh. Oh.
Mpe yako. Si uko na simu hapa?
Yako iko hapa? Yako? Yako haiko hapa. Hebu toa yako hata wewe. Nitagulie saa hii.
Mzee hata wewe unatoa.
Kababe.
Bora ni simu. Ama uko na simu. Okay, hebu nione hii simu yenye unatumia. Hii ndio simu unatumia? Hauna ingine?
Nataka ingine.
Nikuuliza tu. Maybe kuna mtu ana watch pale angetaka kukununulia smartphone, ndio nauliza. Unatumia hii simu?
Mpe, mpe tuharakishe sababu mimi nataka twende.
Madhi anatumia hii simu? Toa basi.
Zake akienda kazi zinaharibika, sasa tukaona akae na hii. Sababu kazi yake.
Toa yenye nimeona hapa.
He, kwani Baba Kariuki uko na simu ngapi?
Toa zote.
Hii imeharibika.
Peana, peana hata hiyo.
Leta.
Hata hii imeharibika.
Leta. Hii iko na battery kweli?
Hakuna beti.
Wacha tu confirm. Ni vizuri ku confirm.
Haina beti.
Ni vizuri tu mzee. Hata haina sim card. Mbona uko na simu mbili na hii haina ini?
Haina. Ile ile ndio iko na simu.
Hii ni ama unapeleka kwa fundi ama?
Hii ilikuwa natakiwa iende kwa fundi.
Hii ndio unatumia.
Na hiyo ndio natumia.
Umekuwa ukitumia hii for how long?
Amekaa nayo kabisa.
Oh. Madhe ni digital. Using smartphone, mzee using iPhone 20 Pro Max.
Ni sababu ya kazi yake.
Oh. Na inakaa poa. Two buttons. Tumesema msave aje?
Eh? Mama Kariuki.
Umemsave? Oh.
Umetoka kuona mgonjwa?
Kuna mama rafiki yetu hasikii vizuri, ndio tulikuwa tunaenda kumwangalia.
Na unaona ni kama amewaombea nini safari njema yenye mafanikio.
Leo tutachange diet.
Mtanunua nini?
Wakamau. Okay.
Mtaenda kupika nini?
Nitajua kenye nitamsurprise nayo.
Eish, it's all about surprising. Hey. Ama siri ni kusurprise. Hii simu hata inaanga mambo mingi jameni.
Simu ya mzee.
Simu ya mzee it has. It's true. Mama Kamau. Ah, Mama Kamau, Mama Kariuki. Mama umemuita hivyo sasa akili imeniingia.
Anaitwa Kamau huyo rafiki yangu.
Oh. Kamau na Kariuki by the way zinafanana. Wa Kariuki. Unlock simu yako. Wow. Mzee, nipe namba tatu zako za mwisho.
Sa simu 916.
916. So it's your phone number. So guys, leo ni familia ya kina Mama Kariuki, the Kariuki's family. Si ni kweli? Simwache kama mmewambia kitu mzuri tu kwa kina ndoa before I send you that money. The last word of encouragement about kwa kina ndoa.
Tunaambia ndoa inaishi na ndoa sio baya. Wasikose kuolewa na kuoa.
Hapo sasa wasikose kuolewa ama kuoa.
Kuolewa.
Si ni kweli? So pesa mzee amesema tuwekee mama. Na lazima tu test mzee kama anajua phone number ya mama. Unajua off head? Hapo sasa nimekuja nimewekea do. Sasa kama hata nipia namba yako, sorry. Kuja mzee. Harakishe, sawa. Mzee. Nikuulize, unafanyanga kazi gani kwa maisha?
Kazi nafanya kibarua.
Kibarua hapa na pale ama kuna specific one?
Hapa na pale ya kukata miti.
Ya kukata miti. Okay. So kuna message nimepata hapa. Sasa madam, poa sana daktari, unaendelea aje? Kwani zile dawa ulikuwa unalipa lini? Bado kijana yangu hajanitumia pesa, wacha nitakusort. Wacha nitatuma kisort. Unajua unanikosea kwa sababu hii biashara sio mchezo. I think sio mchezo. I know, but please be patient with me. Patia patient. Okay, patient ukitoanga bibi ya kijana yako mimba. Oh, I know, but be patient with me. Patient ukitoa bibi ya kijana yako mimba. Hiyo ni mambo gani imeanza sasa? It's either unilipie ama niseme you have been killing your grandkids.
Because of money. Which money? So you are afraid your son akipata mtoto atawai kusupport tena. Ama umesahau uliniambia kila kitu. Mbona uko na maneno mingi and the way I love your work. Please do ama nikuseti. You have been killing your grandkids because of money.
What?
Patient ukitoa bibi ya kijana yangu mimba. Shika unijajisomea.
Umewekewa pesa?
Eh?
Umewekewa pesa?
Wacha maswali mingi. Kuna kitu imenishtua roho.
Kitu imekustua roho? Kama nini?
Na hiyo msichana alikuwa na kitu alikuwa anasema.
Nani?
Sikuwa najua.
Msichana mgani?
Huyu alikuwa ameenda kuniwekea pesa. Amenionyesha message na hii simu yako.
Wewe Baba Kariuki, wacha mambo zako. Ama ni yule msichana yako?
Si simu ni yako hii? Hii simu ni yako. Si wewe ndio umepea simu uwekewe pesa.
Si ndio?
Kwa hivyo ilikuwa maneno ingine.
Maneno gani tena?
Maneno ina shida, pesa hiyo ilikuwa inategemea.
Hebu nisikie kama umepandisha pesa sababu umenitoa acha hapa mkiwa na yeye.
Hapana, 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 usiniguse.
Ni nini?
Nimeona hata wewe hiyo miaka yote tume usinikaribie, usinikaribie.
Hebu kuja hapo, acha kupatia watu nini, uniambie ni nini unaulizia. Unauliza nini? Sasa hata sijaelewa ni nini.
Naona hiyo na mimi nakuamini hiyo miaka yote.
Kwani nimefanya nini ndio nakuuliza?
Utaweza fanya hiyo maneno yote?
Shida ni nini? Unanisungusha hivi hakuna kitu unanielezea.
Kwani upendi watoto yako?
Nani anapenda watoto wake kama mimi?
Unawaonyesha na mdomo hata unawapenda.
Kwa nini? Kwani ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Hebu niambie.
Na hapo pote umeendea, unaendea kama mtu unamjua.
Wapi? Nani? Nini te? Hebu niambie hii mambo straight. Ni nini unauliza?
Nakuuliza, hiyo message imetoka kwa simu yako.
Message gani? Message gani?
Hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu, sikatai.
Na bora niwekewe pesa naenda kuonyeshwa message.
Message gani?
Kwa daktari unaenda kufanya nini? Sijaona wewe mgonjwa.
Daktari mgani? Daktari mgani?
Sijaona wewe mgonjwa.
Nakuuliza daktari mgani?
Wewe kutoka uende hospitali, umeona umemaliza miaka kama 3.
Na tena madaktari na simu inakujia wapi?
Juzi juzi ulipatikana kwa daktari.
Na nani? Nani alikuta kwa daktari?
Na mimi naona bibi ya Kariuki, naona maisha yake inadhorofika, dhorofika, dhorofika kila siku.
Hiyo ni mambo gani sasa unaniambia wewe? Hebu nielezee mambo vizuri sababu si hata sielewi, hakuna kitu naelewa.
Nakuuliza, na hiyo dawa unaenda kuendea kwa daktari?
Dawa gani?
Na wewe sio mgonjwa.
Dawa gani?
Mzee simwambie umekuwa ukiua grandchildren wako.
Nani?
Si ndio?
Si tumepata unanunuanga dawa za sijui unaekea nini?
Hii message imesomwa hapa.
Nyinyi mko na vichwa vizuri nyinyi wawili. Ni nini hiyo mnanieleza, mnaniambia na sielewi ni nini? Hebu niambieni vizuri, mnielezee mnasema nini?
Nakuuliza.
Sababu hata saa hii sielewi hiyo lugha yenu na mubadilishe lugha mniambie vile mnasema saa hii.
Na hii deni ulikuwa unadaiwa ni ya nini?
Siwaelewi.
Deni ulikuwa unadaiwa na daktari.
Hebu niambie sababu sijui unasema nini? Watoto wangu
Mimi
Si ati nakueleza.
nawajua aje?
Ah, ni message mimi sijui watoto wako. Mimi ni message nimesoma.
Mimi unanijua?
Sikujui.
Huyu unamjua?
kwani wewe ni muuaji?
Simjui.
Nakuuliza, mumeenda pale ukasema ni pesa umeenda kuweka.
Nilikuwa naenda kumwekea pesa.
Ulikuwa unamwandikia venye unampenda, umwambie unampenda alafu mkuje mseme mambo yenu.
Hapana, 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 hapana.
Jesus.
Jesus ni nani?
Nipende mtu anatoshana na baba yangu.
Kwa nini?
Mimi
Hebu niambieni yale mambo mlikuwa mnaongea pale.
Okay, umekuwa
Sababu hata ni
mimi nakuuliza,
ukiua wa grandchildren wako.
ati nini?
Si message inasema vizuri eh.
grandchildren wako watoto dawa ulikuwa unapewa, unawekewa kwa chakula.
Inasema aje?
Msichana bibi ya mtoto yangu ana miscarriage kila siku kila siku.
Usibebe akili na mtu kama huyu. Nakuambia Baba Kariuki.
Kwani mtoto wangu huwa na miscarriage?
Baba Kariuki, usibebe akili na huyu wewe. Nakuuliza na unyamaze.
Yaani huwezi kungojea usaliwe ama nisaliwe.
Hebu kwanza nimuulize maswali. Hebu Baba Kariuki, usiharibie boma.
Kwani wewe ni mchawi?
Usiharibie boma na Baba Kariuki, hebu nyamaza na usiongee na nguvu.
Ni kama mchawi.
Nakuuliza, kwa nini unakubali kuharibiwa ndoa? Saa hii tumekutana na huyu msichana. Na nilikwambia tukiwa pale.
Ndio mimi nakuuliza. Hiyo ndio maneno unakuanga naye.
Nilikwambia tukiwa pale. Nani huyu? Nilikwambia huyu msichana hata simuelewi.
Ndio nakuambia wewe.
Wewe, hebu niambie, sababu usipoongea vizuri hatutaambiana nawe vizuri. Huyu unamjua?
Wewe sijui nani atakuja, sijui
Mimi unanijua? Kwa nini uniharibia boma yangu?
Hata mimi hamnijui.
Unaingilia wapi kwa boma yangu?
Sijaingilia. Sikia mama, si unisikize tu.
message
Mama, si
Unielezee vizuri.
nimeandika. Si mtu anakuwaka na simu yake.
unisikize tu. Hizi message, okay, hizi message ona
Hebu nielezee.
Simu yake.
ni simu yako, si ni ukweli?
Simu yako.
Mimi hata kuandika sijui kwa simu, sijui umeandika dakika ngapi, na ninaona ukifinya finya simu hapo.
Na daktari alikuwa na kudai nini?
Si nimekuona ukifinya finya simu pale?
Daktari alikuwa na kudai nini?
Kwani wewe ni wazimu wa aina gani? Ama
Daktari alikuwa na
Mimi si
wewe ni
kudai jina
wazimu.
malaya?
gani?
Ama wewe ni malaya?
We, usiniite hiyo jina. Umesikia?
Unakuja kuataki bwana yangu.
Hiyo maneno, hiyo
We,
Hebu Baba Jose, Baba Jose kuja.
hapana, hapana, hapana.
Hebu kuja Baba Jose.
Siwezi kaa na mchawi.
Baba Jose hebu kuja. Hebu kuja tuongee hiyo mambo.
Usiniguse.
Hebu kuja wewe, nataka unielezee vizuri.
Usiniguse.
nikuelezee nini?
Kama hapa hakuja waka moto.
Siwezi kaa na mchawi.
Nakwambia uniambie.
Hizi message si ni zake.
Nakwambia mimi hata sijui kuandika kitu kwa simu.
Message imetoka kwa simu yako.
Lakini simu si ni yako.
Kwa hivyo mimi hata sielewi ni nini mnasema.
Simu ni simu yako.
Sielewi venye mnasema.
Hujui?
Haki ya Mungu.
Hapana.
Usipoongea vizuri wewe tutakosana wewe. Baba Jose hebu kuja tuongelee hii mambo.
Mimi siwezi. Hapana.
Hebu kuja.
Hapana, hapana.
Unajua hutaiona mwingine ni mimi tu bibi yako.
Hakuna, siwezi kaa.
Mzee nikuulize.
Siwezi kaa na mchawi.
Nakuuliza unataka huyu bwana yangu nikupatie saa hii? Nikupatie.
Siwezi kaa na mchawi.
Na huyu kwanza ni baba yako.
Nani kwani mimi nataka mtu
Unataka nini na yeye?
Okay, mbona una
Mimi
Nini umeenda kuandika na yeye?
divert story? Mbona una divert story?
Nini hiyo mmeenda kuandika na yeye sababu mmeenda na yeye pale?
hakuna kuandika
Mzee, hizi message si
Kwa nini pesa?
hii
Kwa
tumeona na wewe na
message
nini nakuuliza kwa nini pesa umeenda ukawekee bali?
nikakuonyesha.
Kwani pesa ni nini?
nini?
Ilikuwa ya kuficha ili uende ukawekee bali. Kwa hivyo ndio utaniambia venye kumeendelea juu yako na bwana yangu.
Hapana.
Already saa hii nielezee
Ah, wewe usiniambie kitu.
Siwezi kaa na mchawi.
saa hii.
Usiniambie anything.
Haki ya Mungu kutawaka moto. Hebu nielezee venye
Madhe,
Siwezi kaa na
mmeongea na yeye.
ebu niwachilie.
mchawi.
Hebu ita huyu bwana muelezee venye kumeenda.
Oh, Baba Kariuki, ebu goja, ebu tulia.
Hebu muite. Muite hapa, muite hapa. Nakwambia umuite.
Baba Kariuki, ebu goja. Juu huwezi mimi nimekuonyesha tu message.
Nakwambia umuite saa hii.
Lakini
Si
Nataka umwambie.
message ni kweli,
ati nilikuwa nataka muachane.
Mimi nataka unielezee.
kwa sababu naona maisha
Huyu ni wangu, najua venye nitadili na yeye. Nataka Baba Jose, Baba Jose.
ya bibi ya mtoto yangu naona ikiendelea ikifika.
Ujue wewe ni wangu, ile miaka yote tumekaa na wewe. Hakuna mtu anafaa kuingilia maisha yangu na wewe.
Hakuna.
Nani
Lakini nakaa na
Kwa nini ukubali
ameingilia?
mchawi, mchawi,
huyu malaya ya msichana
Na usinitusi
mchawi.
umetoka na huyu ni mtoto wako?
hivyo, usinitusi hivyo, usinitusi.
Hapana, hapana.
Kukaa na mtu kama huyu mkiambiana na yeye aje?
Tu nini?
Hebu niwache.
Kwa nini unanirushia mkono wewe, unanijua?
Mimi
Hata unijui.
Haki ya Mungu.
nakuambia hiyo miaka
Hebu fanya venye
Hata
yote,
unaweza fanya na ujue hii ni boma yangu.
unijui.
hiyo miaka yote,
Hata hakuna kitu naweza nifanya, hebu niwachilie.
Unajua? Nikuachilie mimi. Unanijua wewe?
hiyo miaka yote,
Hata wewe unijui.
Haki ya Mungu utaniambia venye umeambia mzee wangu.
Hakuna kitu nimemwambia na uniwachilie.
Kwa nini umeambia mzee wangu na umeenda kumpelekea pesa mkiwa bali kwa nini?
hiyo maneno wacha ishe. Siwezi kaa na mchawi.
Kwa nini? Hapana Baba Jose, wachana nidilu na huyu Baba Jose.
Wacha
Unadili na mimi kwani mimi ni bwana yako?
Tunaenda na wewe. Wewe ndio nataka
hiyo,
Deal.
uniambie umetoa hiyo message.
hata nitaenda kuangalia kuambia Jose.
Ilikuwa wapi? Baba Jose, usiambie mambo kama hiyo.
Enda umwambie
Jose
Hebu kuja.
mzee.
Baba Jose usiende.
nitamwambia
Enda umwambie.
Baba Jose usiende.
mama yake ni mchawi.
Wataka uniambie kwenye hiyo
Hapana.
Hebu niwachilie, hebu niwachilie.
mambo. Mniambie nyinyi wawili chenye mlikuwa mnaenda kufanya na yeye.
Hebu ni
Na nitaenda mwambie,
Baba Jose. Baba Jose hizi ni yako.
Nitaenda kutafuta Jose.
Kuja tuongelele hiyo mambo na huyo utanijua.
Wacha nikatafuta Jose.
hata utanijua.
Wewe utanijua.
Hiyo maneno itaongea Jose akiwa hapa.
Hebu Baba Jose kuja.
Enda uambie Jose, mama yake amekuwa
Na niwaambie nini?
Akuweko.
akiua grandchildren, wanazaliwa na waua ama anafanya nini?
Unataka uolewe? Unataka uolewe?
Na nimuonyeshe message.
Unataka uolewe na Jose?
Enda na message muonyeshe kama evidence.
Unataka kuolewa na Jose ama unataka nini?
Hapana.
Unataka Jose wangu?
Mimi hata sijui Jose.
Na mambo yake inatoka wapi hapa?
Jose ni nani sasa?
Na nitaenda kumuuliza, nitaenda.
Baba Jose usiniache. Baba Jose.
Hapana.
Hata hiyo mambo tukaongelelea kwa nyumba, lakini hakuna kitu kama hiyo iko hapo. Ni hiyo mambo ndio nataka mniambie imetoka wapi.
Siwezi kaa na mchawi.
Nataka utaniambia hiyo mambo imetoka wapi.
Siwezi kaa na mchawi.
Baba Jose ukiniangalia hivi, mimi kuna mambo kama hiyo naweza fanya.
Na na
Na hata sielewi ni nini hiyo.
Lakini message zinasema
Sielewi.
message iko hapa.
nini?
Hii ni yeye amekuandikia.
Na ulikuwa unadaiwa juzi.
Tangu nioe.
Ulikuwa na deni mpaka ya daktari.
Tangu nioe, hebu niambie baba.
Daktari, na juzi ukanificha.
Tangu nioe ushaiona mimi nikiandika kitu kwa simu?
Kwa daktari ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mimi hakuna kitu kama hiyo najua.
Juzi uliniambia unaenda kwa daktari.
Na utanieleza vizuri.
Na usinipoint.
Haki ya Mungu utaniambia vizuri wewe.
Juzi ulikuwa unaenda kwa daktari.
Haki malaya utaniambia.
Na usinitusi madhe.
Na niliona venye ulikuwa unachekesha huyu bwana yangu. Na shida unamchekesha ukafanyaje nini?
Hakuna kucheka iko hapa.
Wewe uko na akili ukikutamani mtu kama huyu baba yako. Uko na kichwa mzuri.
Mimi nakuambia hii ni
Unatamani baba yako.
Nani
Kwani kwenu ni wapi?
XD.
mbona unasema namtaka
Hii
Umetoka kwenye umetoka.
na mimi sijasema namtaka?
ni XD.
Umetoka kwenye umetoka kuja kutamani baba zenu.
Wacha kudivert story, unaua grandchildren wako. Unaanza kusema mzee muulize anaua wajukuu wako kwa nini?
Hapo nataka uniambie hiyo message. Yaani hii ni wewe umeandika.
Si ndio? Na ni kweli.
Mimi hata sijui kusoma.
Wewe ni
Imeandikwa ni
Mimi hata sijui kusoma.
muuaji, alafu unasema nataka bwanako.
Sasa mimi ndio nataka uniambie hii mambo umetoa wapi?
simu si hii message yote ameandika saa hii.
Wewe ndio umekopi.
Wewe ndio unafaa utuambie unaua watoto kwa nini?
Nataka uniambie.
Na uniwachilie.
Haki ama nikugongeshe hii gari.
Hapana,
Najua mimi naweza kugongesha hii gari.
So unataka kunitoa kafara?
Naweza kugongesha hii gari wewe
Unataka kunitoa kafara? Unataka kunitoa kafara, si ndio?
Nitakugongesha kwa hii gari haki saa hii.
Kai na mchawi.
Wacha nikwambie, usidivert story, usidivert story.
Nitakugongesha kwa hii gari. Haki nitakugongesha kwa hii gari.
Mwambie kuja nikanyange basi. Kama kuongea ukweli ndio itafanya uniue, ni sawa.
Haki nitakugongesha wewe.
Kai na mchawi.
Sababu hii nataka hii maji nijue.
Wacha niende.
Nataka nijue mahali imetoka.
Wacha niende.
Baba sasa usiende.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV.
Bringing you the best from the streets.